Pendwa, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wake ni wa 3. Mungu akasema, iwepo nuru, nayo nuru ikawepo. Mungu alisema kuwe na nuru. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu akaongea kuwe na nuru, giza likaondoka. Giza ni dhambi, giza ni maisha machafu. Kuanzia mwanzo wa ulimwengu Mungu alisema kuwe na nuru. Leo nuru ni nani? Yesu alipokuja duniani alisema yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru. Mungu anaamuru, Mungu anamwamuru Yesu aweze kung'ara. Yesu ang'are ndani ya moyo, moyo wako, moyo wangu, Yesu ang'are. Giza la usherati litolewe, giza la uzinzi litolewe, giza la maovu, giza la maovu litolewe, giza la hasira litolewe, giza la fitina litolewe, giza la usta litolewe, giza la machukizo litolewe. Mungu alizungumza, Mungu alizungumza katika mwanzo wa uumbaji. Mungu alisema giza iondoke, giza ikaondoka. Hii nuru, Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Kristo ni nuru ya ulimwengu. Hii nuru iwache ing'are, wacha nuru hii ing'are kwa moyo wako. Imeng'ara na inaendelea kung'ara ndani ya moyo wangu. Giza iwekwe kando, giza iwekwe kando. Yohana 8, Yohana 8 mstari wake ni wa 12. Kisha Yesu akasema, kisha Yesu akasema, akamwambia, kisha Yesu akasema nao tena akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Mtu yeyote akinifata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru, atakuwa na nuru ya uzima. Mungu akiumba ulimwengu katika Mwanzo 1, katika Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu alisema kuwe na nuru. Mungu aliamuru kuwe na nuru, na nuru ikawa. Yesu alipokuja duniani, Yesu Kristo alipokuja katika dunia hii, Yohana 8:12, Yohana 8:12, Yesu alisema yeye ndiyo nuru, yeye ndiyo nuru ya ulimwengu. Nuru hii inakuambia utubu. Mathayo 4:17, Yesu anakuamuru utubu, ugeuke kwa njia mbaya. Wewe unaiba, uache kwa uwezo wa Mungu. Wewe unazini, uache. Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa, Yesu ni nuru. Yesu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya, na yeye ambaye ni nuru atang'ara ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako. Maisha ya giza yatawekwa kando. Yesu Kristo ni nuru. Unang'ang'ana na uzinzi, Yesu anasema yeye ni nuru, anakuambia geuka. Sharti ni ukiri, ni ugeuke. Hata kugeuka huko si nguvu zako. Yeye anataka kuangalia moyo wako. Hawezi geuka kwa ulevi, lakini uko na nia ya kugeuka kwa ulevi, atakugeuza. Yesu alimwaga damu. Hii nuru ya ulimwengu inakuamuru utubu na uamini damu. Damu ilitoka kwa mwili wa Yesu Kristo ili dhambi zako ziondolewe. Damu ndio inasafisha dhambi, damu ndio inasafisha dhambi, na Yesu alimwaga damu yake ili dhambi zako na zangu zisafishike. Kumbukumbu ya kuwa wenye dhambi mbele za Mungu iondolewe. Mungu anakuamuru geuke kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya, akuamuru Bwana. Mathayo 26:28, hii ndio damu yangu ya agano. Yesu ananiambia, anakuambia hii ndio damu yake ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Usiwahi kusahau damu ya Yesu haikumwagika uendelee kuzini. No, damu ya Yesu ilimwagika ili dhambi zako zilipwe na zangu zilipwe, tuishi maisha matakatifu. Haleluya!